Kwanza kabisa niwapongeze mawaziri wote, mnafanya kazi nzuri, manaibu waziri, lakini mahususi Mheshimiwa Nyongo kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Mimi ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila mara tunaposhauri hapa anatusikiliza wabunge na anafanya. Mimi nakumbuka nimekuwa nikishauri mara kadhaa kwamba tunaomba serikali iwe na mpango wa kuanzia miaka 50 na miaka 100 na kuendelea. Mheshimiwa Rais amelipokea hili, na nilikuwa na swali kesho linalohusu jambo hilo nitalitoa kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ameshajibu. Lakini nilikuwa naomba sasa, kwanza nampongeza profesa kwa hotuba yake nzuri, imeandikwa na profesa kabisa, unaona hii imeandikwa na profesa. Nampongeza sana. Lakini niwaombe, ninafahamu wizara hii, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, waziri wake ni nani? Ninafahamu vizuri sana. Lakini nilikuwa ninaomba mapema kabisa mnapoanza ofisi hii, Mheshimiwa Nyongo na Mheshimiwa Waziri, mjue hii eneo ni wizara nyeti sana. Na mimi ningeshauri Mheshimiwa Naibu Spika, hata wakati wa kujadili hii wizara ingejadiliwa peke yake, ikae peke yake, tupate muda wa kujadili peke yake, wawe na nguvu, ili isionekane kazi ya wizara ya mipango ni compile taarifa za wizara nyingine. Tunatakiwa tuwape nguvu, wawe na uwezo wa kupanga mipango yetu na iheshimiwe na mawaziri wote. Hili ni muhimu sana, vinginevyo watakuwa na kazi ya kucompile mipango ya mawaziri na hata kuwa na nguvu ya kuweza kuwa question na kuwasimamia na kureject mipango ambayo haiko kwenye utaratibu, ili tuweze kuwa na vitu endelevu. Mpango ukianza mwaka huu uendelee kwa kipindi cha miaka 50 na kuendelea. Lakini nishauri kwamba wizara hii inatakiwa iwe na watumishi wasio wa kawaida kwenye routine activity. Tutafute timu. Mwaka jana nilishauri hapa, ikiwezekana tuwe na intellectual team. Watu wakae vijana watulivu wenye uwezo mkubwa, wajifungie kwa utulivu, waweze kupanga mipango ya nchi yetu. Tukiamua kuichukua wizara hii ikawa kama wizara nyingine, tutakuwa hatujamsaidia Mheshimiwa Rais na lengo lake la kuanzisha wizara hii ili tuwe na mipango ya taifa inayotekelezeka itakuwa haijatimia. Tunafahamiana namna ambavyo kuna routine activity. Siku hizi ni bahati mbaya sana, hata wakuu wa taasisi akichaguliwa akikaa siku mbili tatu anaanza kuwaza ubunge, anaanza kuwaza siasa. Tupate watu ambao ni free from politics, ambao watasimama, watalipwa vizuri, waweze kusaidia nchi yetu. Mheshimiwa Mwigulu, Waziri wa Fedha, tumekuwa na changamoto ya fedha kutokwenda. Lakini niseme, hebu tutokeni kwenye routine activities za kutafuta kodi kila mahali eneo lile lile. Viko vyanzo vipya, na mimi nakutajia vyanzo vipya hapa, ukavitafute, ukaviboreshe, lakini mwisho wa siku niombe zile fedha zilizopangwa kwenye bajeti ya kilimo zipewe kipaumbele. Fedha za umwagiliaji ile trilioni 1.2 iliyopangwa kwenye Wizara ya Kilimo iende. Na mimi nilimwahidi Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba nitamsaidia kudai pesa. Kwa nini nasema pesa iende? 65% wa Tanzania wamejiajiri kwenye kilimo. Kwa hiyo ukipeleka pesa kwenye kilimo, umwagiliaji utakuwepo, watu watalima. Kwa maana hiyo tutaongeza uchumi. Formula ya kukuza uchumi ni kuongeza productivity, na productivity inapatikana kwa Watanzania walio wengi kwenye eneo la kilimo. Sasa pesa unazipata wapi? Nimesha kushauri hapa mara kadhaa kuhusiana na remittance. Nchi nyingi, Komoro, Nigeria, South Africa, Egypt wanafanya vizuri kwenye eneo hili. Sisi kwetu mbona hatukipi kipaumbele? Na kila tunapozungumza hapa mnarudi kwenye mambo yale yale, yale yale, soda, bia, sijui vinywaji gani. Tunazungumza nendeni kwenye remittance, nchi wanapata fedha nyingi. Lakini Mheshimiwa Deo Ndejembi ana kazi ya kufanya hapa, kutafuta ajira kwa Watanzania huko nje ya nchi. Sasa hivi ukienda nchi nyingine, ukishuka pale Dubai Mall, ukiangalia wale walinzi wanaolinda pale na wanaotoa huduma ni wenzetu wanaongea Kiswahili, lakini sio Watanzania. Sasa sisi tunashindwa nini kwenda kucapture soko huko, kupeleka watu wetu huko? Tumesikia nchi jirani hapa imepeleka wauguzi nje ya nchi, na tunaambiwa kuna nchi nyingi duniani, yuko mchangiaji mmoja alitaja hapa, ambazo zinahitaji watumishi. Sasa wizara ya inayohusika na ajira wahakikishe wanaenda huko nje ya nchi kutafuta masoko, kutafuta vijana wetu waende kuajiriwa ili tuweze kupata fedha nyingi zinazotoka nje ya nchi. Lakini liko jambo lingine hapa, hewa ya ukaa. Hizi zote ni maeneo ambayo serikali inatakiwa kuchangamka, tutoke kwenye mambo ya kukimbizana na wananchi na wafanyabiashara wadogo wadogo. Hewa ya ukaa hii ni dili duniani na watu wanapata fedha nyingi. Sasa sisi hapa kwetu Tanzania, eneo ambalo lina sifa ya kuingia mkataba ni hekta 45 milioni. Mheshimiwa Waziri wa Mazingira yuko pale Selemani, anaona, anafahamu hili jambo. Lakini eneo ambalo tumeingia mkataba ni Milioni 1.8 milioni ndio tu, eneo lingine lote ambalo ni asilimia 00.1. Sasa tunashindwa nini kucapture hizi pesa?
Mheshimiwa Mafuwe, kengele ya pili hiyo.
Kwa hiyo ninaomba sana serikali tusaidie, lakini pia kwenye
Kengele ya pili, Mheshimiwa Mafuwe.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga hoja mkono.
Asante.